Salumu kwema?
Eh bana, kwema kiasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena leo session hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kukutana na nyie pia ndio.
Bwana, Yanga hii inafuzu. Ndo kauli yako ya mwisho kuniambia. Imefuzu?
Tumeshindwa kufuzu. Tumeshindwa kufuzu na nafikiri sisi wenyewe tu tumeshindwa kufanya vizuri tukiwa nyumbani. Tulikuwa na kila sababu ya kushinda, lakini kwa hata mpaka dakika hii nimeshindwa kuelewa nini kimetufanya tushindwe kufaulu. Lakini ndio game, ndio klabu bingwa, this is football.
Shida ilikuwa wapi kwa upande wa Yanga Africa?
Kwa haraka haraka tu nikiangalia mimi nafikiri kwenye mpango mzima wa timu. Mwalimu Ramovic mpango alioingia nao mimi binafsi kwa sijaelewa. Kwanza kwa kumweka na kwanza na Msonda. Mimi sikutegemea sana ile. Mimi nitegemea kama ataanza na wale viungo walishajwa wengi zaidi. Kwa sababu ndio watu watakutengeneza nafasi kwa mtu mwingine kufanya nini? Kwa matokeo. Matokeo yako watu kutengeneza nafasi ameweka nje, sawa? Alafu watu inakuwa papato. Ilikuwa ni ngumu sana kupata matokeo kwa haraka muda ule. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza kina Pacome kwanza nje, unaona? Mimi nitegemea labda kama Pacome anakuwa nje kwanza, basi aanze Chama. Mtu ambaye ana create nafasi vizuri kwa ajili ya washambuliaji. Kwa hiyo pale kwenye mpango wa timu kwanza hakuwa mzuri. Vile vile nafikiri labda timu yenyewe kwamba tulitumia muda mzuri saa 10 kwamba kuwafanya Waarabu wachoke mbinu. Lakini tumeshindwa kutumia muda ule wa jua. Umeelewa eh? Matokeo tukawa tumechoka si zaidi. Sisi tumechoka zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tumeshindwa kwenda na hali ya uwanja, hali ya mchezo kwa ujumla. Mpaka pale moja kwa moja tukawa tumefeli kufaulu kwenda robo finali.
Gusa achia.
Gusa achia tubaki nyumbani. Ndio imeclick kwa wenzetu hao, lakini bado gusa achia wengi tawakuta, ndio kauli mbiu yetu na bado tuendelea nao katika ligi. Kwa sababu hivi nakuahidi mwakani tena tutaenda kujiuliza kule kwa gusa achia hii. Kwa hiyo gusa achia isiyo sababu ya watu kuona kwamba Yanga amefeli kwa ajili ya gusa achia. Gusa achia wengi itawahusu na bado tunaenda nao katika ligi.
Mwalimu badala ya mchezo kutamatika alisema ya kwamba Tanzania haistahili kuwa ligi bora kwa nafasi ya sita kutokana na kwamba performance ambayo wameionyesha. Lakini wakosoaji wengi wakaenda kumkosoa ya kwamba mwalimu ameshindwa mbinu zake kuisaidia Young Africans kufuzu katika hatua ya robo finali, anakwenda kutafuta sababu ya kujifichia, iende ikawe ndiyo sababu ya yeye kutaka kuifanya iwe sababu ya kuzungumza kile ambacho amekizungumza. Ni dhahiri shahiri mwalimu amefeli.
Mimi kusema moja kwa moja amefeli, labda tuongee amefeli sehemu gani? Kwa sababu kwanza mwalimu ni mgeni sana katika ligi ya nyumbani hapa. Ukijumlisha michezo yote alizocheza hata miezi miwili hajamaliza. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kutathmini ligi ya huu ubora wa ligi yetu hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi sidhani kama iko sahihi kwamba ligi ya nyumbani hapa haina ubora. Cha pili, Simba Sports Club mtani wetu amecheza anapata matokeo katika hapa, anacheza ligi gani? Mtani wetu amecheza na amepata matokeo hapa nyumbani. Ligi anayocheza ni ligi ipi? Ni ligi ambayo huyu anasema ligi mbovu. Kwa hiyo mpaka hapo mimi binafsi siko naye katika njia moja. Yeye angetuambia tu jinsi nini ambacho kimemfanya timu yake ameshindwa kufanya vizuri, lakini sio kusema ligi mbovu. Kusema ligi mbovu kwanza anavunja heshima nchi yetu. Kwanza amevunja heshima nchi yetu. Na ametuvua nguo Yanga wenyewe kwanza. Kwa sababu sisi tumemleta nchini, sawa. Huko alipotoka hakuwa na CV kubwa kama ambayo amepata hapa. Hakuwa na timu kubwa kama ambayo amepata hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wake yeye kujifunza, kukaa kusubiri tusubiri ligi inapokwenda, asome ligi, baadaye atoe kauli zingine za ligi. Kwa sababu ligi hiyo hiyo mwaka jana Yanga anaingia robo finali makundi ile klabu bingwa robo finali. Hiyo hiyo ambayo ligi bora. Wanaotathmini ligi ubora wa ligi wameipa ligi ya Tanzania ligi namba 6. Kwa hiyo ni ligi bora katika nchi yetu. Kwa hiyo yeye kusema ligi sio bora sio sahihi kwa upande wangu mimi. Kama ana usahihi labda apewe muda zaidi yeye wa kuulizwa maswali kwa nini amesema ligi hii haikuwa bora, lakini si kwa sababu matokeo amepata, kwa sababu ligi hii amecheza matokeo ameyapata tangu ameingia hapa, sawa. Amefungwa na Tabora, sawa. Baada ya hapo alipata matokeo. Je, wakati anapata matokeo ligi ilikuwa bora? Ni ligi ipi ilikuwa bora wakati anapata matokeo? Kwa hiyo bado mimi siko naye sambamba kwamba ligi ya nchi ligi sio bora. Kwa hiyo asafute sababu nyingine, atafute sababu nyingine ya kutuambia. Kikubwa tu tumefeli, tumeshindwa kuchanga kata zetu, tumeshindwa kutumia mbinu nzuri ikiwa nyumbani. Hilo ndio kinatumia sisi. Tunajipanga tuone msimu ujao tunaendaje katika ligi hii tena.
Mtani mmemwona
Mtani nimemwona na shirikisho yake. Mtani nimemwona shirikisho yake, amefanya shirikisho ya klabu bingwa ya Wezi. Tumwachie shirikisho, sisi tupo klabu bingwa.
mahali ambako nyinyi mlishindwa kuondoka na alama, yeye amefanikiwa kuondoka na alama. Mahala ambako nyinyi mlishindwa kuchukua mpira kuutumbukiza nyavuni, yeye amefanikiwa kuchukua mpira na kuutumbukiza nyavuni mara mbili. Mna kipi labda ambacho mmekiona kwa mtani ambacho kila siku inapoitwa leo timu yake inazidi kuimarika?
Kwa mtani tulichokiona. Kwa mtani hakuna tulichokiona.
Kwa sababu ndio maana nakwambia shirikisho yatabaki shirikisho kwa uwezo wake. Sisi hapa tunaangalia Mamelodi, sawa? Tunaangalia nani FAR Rabat. Wale sisi tujifunze kule. Wenzetu wamewezaje kuwini kule? Nini wanakifanya? Sio kwa huku chini chini. Sisi ligi tulishatoka huko. Sisi ni finalist wa shirikisho kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo hatuna cha kujifunza kwa mtani, yeye afanye maendelezo yake, maendeleo vizuri, aende vizuri kwa ambako anapoelekea. Sisi tupo kujifunza nini tunafeli klabu bingwa kwenda kusonga mbele. Wenzetu wanaokwenda juu nini wanafanya? Wini tujifunze kule kwao, sio kujifunza kwa shirikisho. Ni hilo tu.
Kauli ya mwisho ya Ahmed Ally ilikuwa safari yenu ya mwisho kutoka kuelekea Mauritania ndio ilikuwa safari yenu ya mwisho. Lakini safari iliyobakia ni nyinyi kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam kuelekea Mtwara, ni nyinyi kutoka Dar es Salaam kuelekea labda Kagera kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kauli yake na kile alichokuwa anakizungumza, mnasemaje wana Yanga? Mdomo wake shida ni kamdomo au shida iko wapi kwa Young Africans na ile kauli?
Unajua ndio elimu ngumu sana kuipata, kwa sababu unaposikia neno mtabiri, mtabiri mganga, mtabiri mtu ambaye anajaribu kubeti. Je, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Alisema kwamba mechi yetu ya mwisho sisi Ibenge ndio kutumaliza. Na akapewa Ibenge sifa nyingi sana za klabu bingwa. Ibenge enda kufa kwake, tumpata matokeo mazuri na wakasema tumenunua, tumefanya yote, wazungumza wao. Sasa sisi tunachosema sisi washirikisho na maoni yake na mawazo yake muacheni. Sisi tunaangalia wapi tunafeli klabu bingwa. Sawa, akitokea msemaji wa Mamelodi, akitokea msemaji wa FAR Rabat akizungumza habari za kufeli kwa Yanga, sisi tunakumsikiliza hapa nini tunafanya hapa. Lakini kwa Ahmed Ally sisi tunamuona ni mtu ambaye amefeli na yeye yupo huku msimu uliopita kwa klabu bingwa robo, this time anacheza shirikisho. Shirikisho ni watu waliofeli, aendelee kufanya wafeli wenzie.
Nakubali Simba ni giant katika ardhi ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Ujanti kuna nini? Maana yake ni janti.
Simba ndo mkubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Moja mkubwa nini? Kivipi yani? Klabu bingwa shirikisho.
Kwenye michuano ya kimataifa
Nishakwambia. Yapi? Wewe unakaa nyumba kubwa, tumekaa nyumba moja, huko bana 1 mimi nyumba kubwa.
yote yale.
Wewe unalipa 10,000, mimi nalipa 30,000, nani mkubwa?
Simba ni mkubwa kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa.
Kwenye nini? Kaleta kitu gani kaleta? Unapozungumzia mkubwa kwa nini?
Simba ndo mtaalamu wa hizi kazi kwenye klabu bingwa.
Si mbona ndio mafanikio nini? Ndio nini sasa? Mafanikio ya klabu sio kwenye timu nne, sawa? Mafanikio ya klabu umefika robo, umefika nusu, umeleta mwali hapa.
Kwenye ardhi ya Tanzania mnakubali ya kwamba Simba ndo mtaalamu wa hizi kazi kwenye michuano ya kimataifa?
Kubali bwana.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Bado sijakubali. Sijakubali. Na sijakubali kwa nini? Nimekwambia hivi, kukubali sijakubali. Ninachotaka kukwambia ni hivi, tumeshindwa kuchanga hata zetu nyumbani, klabu bingwa. Sawa? Hawa waliweza kuchanga hata zao vizuri shirikisho, wamewini za kwao. Umeelewa? Mimi nimeshindwa kuchanga hata zangu klabu bingwa hapa nyumbani. Kwa hiyo najifunza mwakani nitajipangaje basi. Ndio hilo.
Chochote cha kuambia uongozi wa klabu ya Yanga?
Uongozi wa klabu ya Yanga na ndugu zangu wanachama wa mashabiki, tutulie. Huu ni mpira, mpira unatokea katika wakati wote, tusitegemee hivi na kuwa hivi. Hii ilikuwa ni klabu bingwa, klabu bingwa tumetoka, turudi kujipanga kwa ajili yetu nyumbani, tuende mwakani tena. Tusimtupie mtu lawama, tumwache kocha, tumpe nafasi kocha atengeze timu, tuende vizuri mwakani. Mwakani bingwa tena. Mshikamano wetu ni ule ule, gusa achia, bado kuna watu tawahusu, tuendelee nayo. Thank you very much.
Mwakani
Mwakani bingwa tena. Tuende tena klabu bingwa.
bingwa nini?
Yanga Afrika.
Bingwa wa nini?
Yanga bingwa wa ligi kuu Afrika.
Simba na Simba na Simba na
Tanzania. Eh? Simba ni robo finali shirikisho.
bingwa wa ligi kuu.
Bingwa nini? Bingwa ligi kuu Yanga Afrika.
Shukrani Nasoro.
Karibu sana.
Shukrani Salum.